Hali hiyo imeibuka mara baada ya mkuu wa mkoa wa Pwani Injinia Evarist Ndikilo kuzungumza na wazee viongozi wa jamii hiyo ya wafugaji licha ya kuahidi kutoa huduma za maziko ikiwemo majeneza mawili, gari na chakula. Pia akawaomba iwaombe jamii hiyo ikubali kuzika miili ya marehemu ndugu zao kabla ya mambo mengine.
Waombe wakubaliane na mzee wetu ambaye amefiwa na watoto wake pale kwamba jamani, sisi kesho asubuhi naomba watoto wangu wazikwe. Wakishazikwa sasa tukae sisi kama jamii ya wafugaji, tukae tuorodheshe sasa yale yote ambayo tunadhani kwamba Jumatatu atakapokuja waziri wa mambo ya ndani, atakapokuja na IGP kama alivyopendekeza, na sisi uongozi wa mkoa sasa tufanye tulijadili swala hili tuone kwa nini limejirudia katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Basi
Eneo la tukio na kuwasikiliza. Sisi kama chama tunaendelea kuwashawishi kutokufanya vurugu mahali popote watakapokuwa, lakini kusikilizwa ni haki yao kama Watanzania. Mimi wananihoji kwamba
Tunaipa heshima kubwa hiyo familia, na kila jambo tunataka tufanye wao hawataki, tunawaomba mpaka wakubali, na mengi walikuwa wanakubali. Naamini hata hili tukilipeleka pale, kwenda Mungu akatuletea heri ilikakubalika. Kwa sababu kama alivyosema Kidevwana, maamuzi yatatolewa na wale, ama ya kuzikwa kesho au mbele yake.
Msimamo wao baada ya kuelezwa kilichojiri katika mkutano huo ambao jamii hiyo ilikaa mbali wakati mkutano unaendelea, wamepinga amri ya mkuu wa mkoa huo ya kuwataka kutawanyika katika eneo hilo na kusisitiza kuwa hawatozika.
Kuanzia mwaka jana alitokea tukio kama hili ya kuuawa kijana mwenzetu, mfugaji mwenzetu. Baada ya hapo akasema kuna tume ambaye ataenda kuliunda kwa ajili ya kutekeleza jambo hili na aliondoka. Hatujajua kama hilo tume liliundwa, na hata kama aliunda itakuwa amebakia kwao, kwani kwetu hajafika. Na matunda ya ile tume yake sisi ndio tumeiona, ingawa hatujaletewa, lakini tuliiona ni kuuawa tena kwa vijana wawili tena. Kwa hiyo kipindi kile tulikubali kuchukua vijana wenzetu tukaenda kustiri mwili za marehemu, tulizika, lakini tukijua kwamba serikali ni wazazi wetu atatekeleza hiki, lakini hakufanya hivyo.
Hayo yametokea siku ya Jumanne ambapo ndugu wawili wa tumbo moja Saimba Kambarelega na Rumai Lazaro Kambarelega walifariki wakidaiwa kupigwa risasi na askari polisi Bagamoyo katika vurugu zilizotokana na wafugaji hao kuzuia mifugo yao isipelekwe kituoni kabla haijahesabiwa, ambapo marehemu Saimba ameacha wake wawili, mmoja akiwa na kichanga kinachonyonya na mwingine anadaiwa ni mjamzito. Msimamo huu wa jamii ya wafugaji wa kijiji cha Kidomole kata ya Fukayosi unakuja kutokana na serikali ya mkoa wa Pwani mwaka jana kuunda tume ambayo ilihusisha mauaji ya kijana mmoja katika kijiji cha Makurunge, ambapo polisi walidaiwa kumpiga risasi kijana huyo, ambapo iliunda tume. Lakini jamii hii inahoji, je, tume ile imefikia wapi? Na ndio maana leo wameamua kupiga kambi katika eneo hili hadi pale waziri wa mambo ya ndani atakapofika katika eneo hili ili kujua hatima ya majibu ya tume iliyoundwa mapema mwaka jana. Kutoka hapa katika kijiji cha Kidomole kilichopo kata ya Fukayosi wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Fortuna Suleiman wa ITV.